Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Kwa kifupi, kwa sasa tangu mwezi wa tatu mwaka huu ninaishi nchini China, Beijing. Ninafanya kazi katika makao makuu ya kampuni ya Startimes. Ninafanya kazi kama msanii wa kuingiza sauti za Kiswahili kwenye tamthilia za mataifa mbalimbali. Mimi nilikwenda kwenye shindano ya, kwa kifupi, Startimes wamekuwa wanaandaa mashindano na mwaka jana walifanya shindano la vipaji vya sauti na mwaka huu pia wameandaa shindano la vipaji vya sauti. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa awamu ya kwanza ya shindano la vipaji vya sauti na mimi nilikuwa mshiriki katika hilo shindano na nilibahatika kuwa mmojawapo kati ya washindi na mmojawapo kati ya watu waliopata nafasi ya kwenda kufanya kazi Beijing, China.
Naitwa Juma Suluhu Sharobaro, ni meneja wa mahusiano na masoko wa Star Media ambayo ni kampuni ya Startimes na TBC ushirikiano pamoja. Leo tunafurahi sana kuja hapa Global TV kuwaelezeni watazamaji wa Global TV kwamba shindano letu la vipaji vya sauti mwaka jana tumefanya awamu ya kwanza shindano hilo, na madhumuni yetu ni kuwapatieni fursa na jukwaa kwa ajili ya watazamaji au watu wote wa Tanzania kuendeleza lugha ya Kiswahili na kujionyesha. Halafu mwaka jana hawa washindi walipata fursa nzuri sana kuhudhuria kwenye kongamano la juu kabisa duniani, yani kongamano la One Belt One Road, ambayo ilikuwa marais wengi Wa duniani zaidi ya 70 walihudhuria na wao walicheza performance yao ya kudubbing, kuingiza lugha ya Kiswahili ndani ya tamthilia ya Monkey King, yani Mfalme Kima. Halafu walicheza vizuri sana na yani duniani wameshaona lugha hiyo adimu ya Kiswahili, na tumepata hiyo fursa ya kuwaonyesha watu wa duniani lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mwaka huu tunaendelea kufanya hiyo shindano ili kupata watu wengine zaidi, watu ambao wana hiyo vipaji, kwa sababu mwaka jana nafikiri haijatangazwa sana. Kwa hiyo mwaka huu tumetumia nguvu nyingi zaidi kutangaza hiyo shindano ili watu wengi zaidi kupata hiyo fursa ya kujionyesha. Sasa wiki hii Jumamosi na Jumapili tutafanya katika Dar es Salaam, yani audition ya mwisho. Halafu baada ya hapa itakuwa ni finali. Finali itakuwa tarehe 28 mwezi huu. Wiki hii itafanyika katika Coco Beach. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote kusajili katika maduka yetu ya Startimes.
Nikikumbuka mwaka jana wakati tunashiriki sisi, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu walipewa zawadi ya hizo TV zenye ving'amuzi digital TV, na washindi wengine tulipewa zawadi ya simu, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni washiriki lakini hawakufanikiwa kuingia kwenye 10 bora, lakini bado walipewa zawadi za simu.
Nafikiri labda tutaongezeka kidogo, yani kuna bidhaa yetu mpya nyingine ya Projector TV labda tutaweka ndani.
Kiukweli nilijisikia vizuri kwa sababu hata mimi mwanzoni nilienda kama kujiburudisha tu kiukweli. Yaani sikuwa nimetilia maanani sana kwa sababu unajua ndio ilikuwa mara ya kwanza Startimes kufanya shindano kama hilo. Kwa hiyo niliposikia kwamba washindi wataenda kufanya kazi nchini China, nikasema hawa watawapeleka kweli watu China hawa? Hebu ngoja nikaone. Kwa hiyo nikaenda kwenye lile shindano Coco Beach, nikafanikiwa kupita. Nikaenda katika fainali pia nikafanikiwa kupata nafasi na hatimaye nikafanikiwa kwenda kufanya kazi nchini China. Kwa hiyo kiukweli mimi kama mimi imenifundisha kitu, kwa sababu watu wengi wao wanadharau unajua hivi vitu. Wakisikia najua vitaishia hapa hapa tu. Watapiga bla bla afu vitaishia hapa hapa. Lakini kiukweli Startimes wamefanya hiki kitu kimekuwa kweli na si maneno tu. Unajua wengi kwanza huwa inakuwa ni hofu. Kwa sababu mtu anafikiria nikienda halafu nikishindwa. Mtu ana hofu labda jina langu litashuka, nitaonekana labda unajua labda kiwango changu cha sanaa sio, ndio maana nimeshindwa. Unajua sisi ni binadamu japokuwa ni wasanii, hatujakamilika. Kuna kitu mimi nakiweza, msanii mwenzangu hawezi. Kuna kitu yeye anaweza, mimi siwezi. Lakini utajuaje kama unaweza au hauwezi kama hujashiriki kwenye hivyo vitu? Kwa lazima kwanza utoke ukafanya, alafu ndio utajua kwamba mimi ninaweza au siwezi. Na kama ninaweza, labda sikupata nafasi, labda nilikuwa na mapungufu fulani. Hata wakati mwingine unaweza kuyafanyia yale mapungufu yako kazi. Na hili swala la kwenda kwenye audition sio kwetu tu Tanzania. Mbona hata ukiangalia mbele huko, nimeona sijui lini kwenye mtandao kina Will Smith bado wanaenda kwenye audition za movie. Sasa hebu pata picha, Will Smith anaenda kwenye audition ya movie, mimi nani nisiende? Na kikubwa ni kwamba mtu anajiangalia yeye mwenyewe, akiona ana uhitaji wa kutaka kufanya kitu zaidi, kupata upeo wa kitu kingine zaidi, kwa sababu kama hiki ninachokifanya bado ni sehemu ya sanaa, japokuwa sionekani kwenye TV, lakini sura yangu inasikika kwenye TV. Lazima nivae hisia, sehemu ya kulia nilie, ya kucheka nicheke. Tofauti ni kwamba sikai mbele ya kamera, lakini ninachokifanya nikiwa naigiza na ninachokifanya pale ni sawa sawa. Dubbing ni kitendo cha kuingiza sauti kwenye tamthilia. Yaani kama vile labda mimi tumefanya labda tamthilia ya Kiswahili, kuna mtu anataka aingize labda Kinyarwanda au Kirundi, yani ile tamthilia ionekane kwa lugha tofauti. Kwa hiyo kile kitendo cha kuingiza lugha tofauti kwenye tamthilia nyingine au filamu, hiyo ndio kinaitwa dubbing. Kiukweli mimi kwanza nilisikia tangazo kwenye magari yanayotangaza. Pili niliona tangazo lilitumwa kwenye WhatsApp group. Na kwenye ile WhatsApp group tuko watu wengi sana wadada wa Bongo Movie. Ya, kwenye group la wanawake wa Bongo Movie ndio niliponikuta hilo tangazo. Mimi niliona tu ile tangazo kiukweli, wala sikushauriana na mtu. Nikainuka nikachukua bajaji yangu mimi moja kwa moja mpaka Startimes, nikaenda kujaza form. Kwa hiyo katika lile group tulikwenda watu wawili tu, lile group na watu wengi, lakini nilikwenda mimi na Coleta tu. Watoto, kwa sababu watoto wangu kwa muda mrefu wanasoma boarding school. Kwa hiyo kwao haikuwa ngumu sana.
Ngumu ni kwamba tu zile visiting day walizozoea kila mwisho wa mwezi mama anakuja kutuona, sasa atakuwa haji, wakirudi likizo nyumbani mama hayupo. Hapo ndo palipokuwa na ugumu. Lakini kwao haikuwa ngumu sana kwa sababu walishazoea kukaa shule. Kiukweli kwa sababu mimi nina familia hapa, na mama, na dada, na ndugu. Kwa hiyo bado wamebeba ile nafasi yangu kama mama. Ilipokuwa kigezo kikubwa sana ni kujua Kiswahili, kujua kuongea vizuri Kiswahili, kuweza kukisoma Kiswahili. Lakini pia uwe unajiamini, uweze kucheza na hisia. Kwa sababu kusoma tu, unaweza ukasoma sauti yako ukiingiza kama unasoma karatasi, haiwezi kuvaa picha ya mtu, mtu akahisi kwamba hii sauti ni ya huyu Mchina au hii sauti ni ya huyu Muhindi. Kwa lazima pia mtu ambaye ana uwezo wa kucheza na hisia ya picha ya mtu mwingine. Ndoa yangu ipo na mume na watoto wawili. No, kwa sasa hivi bado haruhusiwi mtu yoyote kuja. Labda mpaka nitakapokuwa nimefikisha mwaka ndio ninakuwa na likizo. Sasa ile likizo ni mawili. Mimi naweza kuja au naweza kumuinvite mtu akaja.
Habari yoyote mpya tafadhali tufuate kwenye page yetu ya Startimes TZ na vile vile kwenye page yangu ya Juma Sharobaro utaona video nyingi ambazo zimeshachezwa kabla kwenye usaili wa Zanzibar na usaili wa Mwanza. Naitwa Juma Sharobaro. Usisahau kusubscribe Global TV na kwenye YouTube channel na YouTube channel ya Juma Sharobaro. Asanteni.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.